Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasan. Wa salawatullahi al-barri ar-rahim wal malaikati al-muqarrabin ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali kullin wa sahbi kullin at-tayyibin at-tahirin. Allahumma ij'al nawayana khalisatan laka ya arhamar rahimin. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, insha Allah ta'ala leo tuangalie kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema laisa kamithlihi shay, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Watukufu Islam, aya hii wanazuoni rahimahumullahu ta'ala wanatuambia kwamba ndiyo asrahu ayatin fi tanzihi llahi ta'ala an mushabahati almakhluqin, ndiyo aya ambayo iko wazi zaidi katika kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufanana na viumbe vyake. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ametanguliza kujitakasa, kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajisifu kwa sifa ambazo zafaa kusifiwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia na ndiye mwenye kuona. Aya hii iko katika sehemu mbili. Sehemu ya mwanzo ni nafyu ma la yaliqu billahi ta'ala, na sehemu ya pili ni nini? Ithbatu ma yajuzu fi haqqi llahi ta'ala. Sehemu ya kwanza ya aya hii ni kwamba ndani yake mna kanusho, kuyakanusha yote ambayo hafai kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile sehemu ya pili aya hii ndani yake muna kuthibitisha yote ambayo yafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Baada ya hapo akajithibitishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa akasema wa huwa as-sami'ul basir, naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia ndiye mwenye kuona. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatanguliza kwanza kanusho, baada ya hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitishia thibitisho la sifa zake pale Mwenyezi Mungu aliposema laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Ala qawlihi ta'ala wa huwa as-sami'ul basir, ametanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanusho juu ya kauli yake aliposema na yeye ndiye mwenye kusikia ndiye mwenye kuona. Kwa lipi? Lialla yatawahamu mutawahimun anna sam'a Allahi ta'ala wa basara, ili asije kutuhumu mwenye kutuhumu kwamba ule uoni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na usikivu wake kasam'i wa basari ghairihi, akaona kwamba uoni wa Mwenyezi Mungu ni kama uoni wa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambao ni viumbe, na vile vile kuona kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu akaona kwamba ni kuona kama kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni kiumbe. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ametanguliza kujitakasa ili vipi asije kutuhumu mwenye kutuhumu kwamba vipi usikivu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni usikivu wa kama asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema hakuna kama yeye chochote, na yeye ndiye mwenye kusikia na ndiye mwenye kuona. Ili mtu akisikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia, asije akadhani kuwa usikivu wa Mwenyezi Mungu ni kama usikivu wa viumbe vyake. Na vile vile mtu kuja kusikia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona, akaja akaona kwamba uone wa Mwenyezi Mungu utakuwa kama uone wa viumbe. Hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikanusha. Kwa hiyo Waislamu, aya hii laisa kamithlihi shay ndiyo asrahu ayatin fi tanzihi llahi ta'ala an mushabahati alkhalq, ndiyo aya ambayo iko wazi zaidi kwenye kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwepushia sifa zote za viumbe vyake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tambihi, kuna baadhi ya watu Kufasiri hii aya laisa kamithlihi shay'un, wakasema hakuna kama mfano wake Mwenyezi Mungu chochote. Hili ni kosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta hapa kanusho ambalo vile vile ameitilia mkazo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema laisa, ambayo ni nafi. Kamithlihi, alkafu ni harfu tashbihi, na vile vile mithli ni tashbihi. Wakasema wanazuoni kwamba vipi hapa imekuja tashbihi mbili, kwa sababu gani? Litaakidi nafi, ili kutilia mkazo hili kanusho ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikanusha. Ni lipi kanusho lenyewe? Ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujikanushia mifano kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mfano na viumbe wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii Waislamu ndio aya ambayo imemkanushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sifa ya kiumbe. Kiumbe akiambiwa kwamba yeye ana sifa ya ilmu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata kama itakuja kwamba yeye Mwenyezi Mungu naye ni mwenye sifa ya ilmu, basi waone kwamba elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala laisa ka ilmi ghairihi, si kama ilmu ya asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yara, anaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, uono wa Mwenyezi Mungu ni kama uono wa viumbe? Hapana, uoni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti kabisa na uoni wa kiumbe. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yara bila hadaqa, anaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kutumia mboni ya jicho. Naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yara biduni shu'a'i daw'in, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona basi na kutumia mionzi ya mwangaza. Kiumbe ili apate kuona, ima pawe na kiza apate kuona katika baadhi ya viumbe, na vile vile pawe na mwangaza apate kuona kwa baadhi ya viumbe. Wako baadhi ya viumbe hawaoni isipokuwa kizani, lakini kuna viumbe vile vile nao hawaoni isipokuwa kwenye mwangaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni kwamba hafanani na vote katika viumbe sampuli hizi mbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uoni wake ni tofauti kabisa na uoni wa viumbe wake, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona bila masafa fulani. Kiumbe lazima uoni wake uwe na masafa, kwa maana kitu hiki kitakapokuwa mbali sana kiumbe hana uwezo wa kukiona, na vile vile kitu kitakapokuwa karibu sana basi kiumbe inakuwa hana vile vile uwezo wa kuona kitu hicho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yara bila masafa, anaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasi ni masafa yoyote. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uoni wake ni uoni ambao hauna mwanzo. Masafa ni kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, na kabla ya kuwepo masafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye kuona pasi na masafa. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasikia, na usikivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni usikivu ambao hauna mwanzo, bali viumbe wote usikivu wao una mwanzo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuumba viumbe, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa ya kusikia, na usikivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauhitaji masikio, wala usikivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauhitaji mawimbi ya sauti, bali usikivu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti kabisa na usikivu wa viumbe vyake vyote, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ulah. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akasema laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Na vile vile baki ya sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote ni kwamba hazina mfano na viumbe wake. Yeye Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mwenye sifa zake azalan wa abada, lakini viumbe wake wote sifa zao ni kwamba ni sifa ambazo zimezuka na zina mwisho. Kwa mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana ilmu. Sasa mtu aweza kujiuliza sasa, kwa nini Mwenyezi Mungu yeye ni alim halafu na vile vile viumbe nao ni maulama, ni wenye ilmu nao? Allahu alimun wa Shafi'i alimun, mal farqu bainahuma? Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu na vile vile Shafi'i ni mwenye ilmu, mal farqu bainahuma? Iko wapi tofauti baina ya ilmu ya Mwenyezi Mungu na ilmu ya kiumbe? Kumbe hapo wanatuambia wanazuoni hii ni ittifaqun lafdhiyun, ni muwafaka katika matumizi ya lugha tu basi, ni muwafaka katika matumizi ya lugha kwamba hapa imetumika lugha kwamba Allahu alimun wa Shafi'i alimun, lakini angalia ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Je, ni kama ilmu ya kiumbe? Ilmu Allahi ta'ala la bidayata la, ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ilmu ambayo haina mwanzo, lakini ilmu ya kiumbe lahu bidaya, ina mwanzo. Ilmu Allahi ta'ala, ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ilmu ambayo haina mwalimu, lakini ilmu ya kiumbe lazima ipate mwalimu. Elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni elimu ambayo haikosei, lakini elimu ya kiumbe ni elimu ambayo inakuwa inakosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake ni elimu ambayo haipungui wala haizidi, lakini angalia elimu ya kiumbe inapungua na kuzidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake ni elimu ambayo haijikarabati upya, lakini kiumbe elimu yake inajikarabati upya. Kwa hiyo utaangalia sasa, utaona kwamba tofauti ipo kubwa sana baina ya elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile elimu ya viumbe wake. Kwa hiyo Waislamu, hakuna mshabaha wowote baina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe na sifa zake na vile vile na viumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa zao, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejikanushia kabisa kwamba yeye laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala chochote. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeyote. Wa huwa as-sami'ul basir, naye Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia ambaye usikivu wake ni tofauti na usikivu wa viumbe wake. Wa huwa as-sami'ul basir, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye kuona ambaye uoni wake Subhanahu wa Ta'ala ni tofauti na uoni wa viumbe vyake. Kwa hiyo Waislamu, aya hii ni aya ambayo inamkanushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufanana na viumbe wake wote. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema laisa kamithlihi shay'un, kwamba ndani ya aya hii mna ndani yake dalili kubwa sana ambayo dalili hii inamkanushia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata mahala. Kwani Mwenyezi Mungu aliposema laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye Mwenyezi Mungu chochote. Angalia viumbe vyake vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vina mahala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama yeye chochote. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye sifa kwamba yeye ni mkazi wa mahala. Kwa nini? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na sifa kwamba ni mkazi wa mahala, itakuwa maana yake nini? Hii laisa kamithlihi shay'un, itakuwa Mwenyezi Mungu kwa madai hayo atakuwa na mifano mingi sana, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari amejikanushia mifano kwamba yeye Subhanahu wa Ta'ala hafanani na viumbe vyake vyote. Kwa hiyo ili Allahu mawjudun bila makan, kuwa Mwenyezi Mungu yupo bila mahala wala upande, basi laisa kamithlihi shay'un itoshe kwa dalili kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mawjudun bila makani wala jiha. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fikum wa nafa'a Allahu bikum walhamdulillahi rabbil alamin awwalan wa akhira.